Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, karibu tena kwa matangazo ya leo. Niite Nadish Kaindo nitakayekuletea matangazo ya leo nikiwa Goma, Kivu Kaskazini.
MTV inakuletea ukarasa wa matangazo.
Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 9 Oktoba, na miongoni mwa habari ambazo zimegonga vichwa vya habari ni pamoja na mapambano kati ya kundi la vijana wazalendo na waasi wa M23 yanaendelea kuripotiwa tarafani Masisi na Rutshuru. Haya na mengineyo mtaifata katika ukurasa wa habari zetu kutoka DRC. Aksanti sana msikilizaji na mtazamaji wa MTV News. Taarifa kutoka Masisi, Kivu Kaskazini zasema kwamba wapiganaji wazalendo kwa mara nyingine wamerudi katika mji wa Kichanga, mji muhimu
Bana mboka! Bana mboka! Mboka yango ya Rushebeji.
kwa mji wa Goma baada ya wapiganaji hao kudhibiti vijiji vya Kilolirwe, Peti Masisi, na kwa sasa mapigano yakiendelea kwenye vijiji mbalimbali.
Tuko wa patriote, tuko na libérer budongo yetu, Kongo yetu ni DRC, tutaigombania, hatuwezi penda kupunguke hata kilomètre hata moja. Mimi nawaza mupane sensibilisation, wakazi wote warudie, si hatuko na bagua, iwe mutusi iwe mundande iwe munyange iwe nini, kama ni muturage kama ni mukaaji tu haiko soda, arudie aikale ndani ya muji, si hatuko na kuya juu ya kabila, juu M23 iko na makabila za mingi, ugese mufatilie kila mtu yote unaweza bamaliza, awe mutusi awe muhutu awe munyanga awe muhunde, kama na yuwa haiko mpolitiki M23 arudie, hakuna problème.
Asante, merci.
Okay, sawa. Mwende mubambie barudie, mufungule manyumba, mufanye maactivités ginsi na sitairi, sisi hatuna shida. Mimi njo wanaita Colonel Obedi Nwari, nikiongoza sekta ya ine mu mouvement IPSRN, Union des Patriotes pour la Révolution Nationale.
Muhindo Benoit Mkumbatia ni mmoja wa wazalendo ambaye tulizungumza naye kwa njia ya simu.
Kwa saizi hiyo miji yote Kilolirwe kuendelea hiyo mamuji yenye inafuatana hapo mpaka Kichanga zimekuwa tumezichukua, sababu tulikuwa tumetazama RDF pamoja na M23 walikuwa wameivamia sana, na kwa kuua mandugu zetu na kwa kuua wakongomani wengi. Ndiyo maana kwa saa hizi sisi tunazungumza hapa, hiyo miji yote imeshakuwa chini ya ulinzi ya wakaaji wenye mgini, yaani wazalendo, watoto wa Kongo.
Kusema kwamba sasa hivi ni nyinyi mko Kichanga.
Tayari mji wa Kichanga, mpasha habari, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele mpaka gisi tuhakikishe RDF na imerudi mahali ilitokea. Tumesha kuchukua mji na mji sai watu wameikala, na tunaita wazazi walete watoto ili watu waanze masomo pamoja na watoto nafasi zingine kwenye kuna usalama, na kwa kusema kama tunataka tuende kuuchaguzi, sababu sisi wote tuna haja ya kupata vision ya chef de l'etat, kwa kusema kama tunataka na sisi tuende kuuchaguzi na tuko na amani, na huku tunapenda tumchague rais wa Kongo mwenye atatuongoza kesho.
Lakini hata hivyo tulizungumza naye Joseph Simwirai, mkazi wa Masisi.
Ndiyo, hatuna mafunzo ya kijeshi, lakini tunapasha kupigana na nguvu ambazo tunazo, bwana journalist, sababu nimesema tena, mimi narudilia, hakuna jeshi lile ambalo linaweza kupigana na kushindana vita kama hawaungane bega kwa bega pamoja na wananchi. Na sisi kama vile wananchi na ambao tuna upendo mkubwa ya nchi yetu na sasa teritwari za kwetu, ndio maana tunasema hapana, hatuwezi kukubali wale maadui tuachie njia wazi hivi, ijapokuwa wanasema wako kwenye self, lakini wanafanya ujanja tu na alafu wanakuja wanapita manjia mbalimbali kwa kuendelea kuua hiyo population.
Mapigano makali ikiwa imeripotiwa katika kijiji cha Ndiapanda, eneo la Tongo, Kizerboka Sereka Watevwa, mbunge wa Beni.
Hatua ya vijana hao wazalendo ni hatua nzuri sana, na ninawapongeza na kusema waendelee kufanya hivyo, kwa sababu hao watu wa M23 wametuonea sana. Hivyo wazalendo waweze kuwasaka na wapige, na ni si government iweze kuwapatia vifaa na ili waweze kumaliza mambo hii, kwa sababu trop, na tumechoka M23 iweze kupigwa kabisa.
Hadi tukienda hewani, mji wa Sake ukiwa mikononi mwa wazalendo na vijiji vingine wilayani Masisi. Serikali kupitia waziri wa habari na msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya akisema kila raia wa Kongo ana sheria za kupigania taifa lake. M23 nao wakiendelea kuomba serikali kuheshimu makubaliano yao ya Angola. Jeshi la Kongo FARDC nalo likisema bado linabaki kwenye ngome zake katika kuheshimu usitishaji wa mapigano. Nadesh Kaindo, MTV. Mjini Goma ni kwamba watoto mayatima ambao wazazi Wao waliuawa katika vita wanapitia hali ngumu ya maisha na kukumbwa na magonjwa kadhaa. Zaidi ya watoto mayatima 100 na wagonjwa wa utapiamlo walipata msaada wa chakula na mavazi toka kwa kikundi Olised Asbel, kikundi kinachopiganisha magonjwa ya utapiamlo na kutetea haki ya watoto wasichana. Miongoni mwa watoto hawa wanatueleza mengi.
Papa alikufaka na tuko kimbia vita.
Na mko nakimbia vita ya nini? Mulitokaka wapi?
Nenero.
Wapi?
Nenero.
Ni kote ya wapi?
Yulo Asaki.
Yulo Asake.
Tunaombea bakubwa ba nchi waendelee kufanya mchango na wafanye vita iishe.
Tulipozungumza naye Lwengo Kengo, kiongozi wa nyumba kumi ndani ya kata Mgunga, asema kufurahishwa na msaada huo na kuomba viongozi kumaliza hali ya vita katika vijiji mbalimbali, kwani inasababisha watoto wengi kuwa mayatima.
Kwa kitu sie tunahitaji saa vile baloko bakubwa batusaidie kwa hii wakati ya nani, baangalie gisi ya kusaidia kwanza mayatima wowote mwenye Mungu atasaidia tapita, aangalie hizi mayatima zenye zilibakia kwa wakati wa hii ya vita ya M23. Bazazi wenye balibakia kuko bamingi hawana wazazi, hawana baba, hawana mama, wanaishi kwa ndugu wengine. Njo vile sa vile wa viongozi waangalie gisi ya kuwasaidia watu. Unaona watoto hawasome, hawana vazi, hawana chochote. Vraiment wakubwa watusaidie, waendelee kutusaidia, waangalie kama watoto wataishi namna gani kuwasaidia na kavazi kakuvaa.
Paluku Vimo Pablos, kiongozi wa Olised, atueleza nini lengo ya kutembelea watoto hawa mayatima.
Kufika kwetu hapa tulikuja kumaterialize idée yetu na vision yetu ya kusaidia mayatima na wamalisho mbaya wa orphelin. Tulipenda tukuye apporter na tuone réellement à partir ya ile don kidogo tunawaletea, tuone ingine besoin gani inapasha tokea. Alors avec équipe kabambi ya Olised tulifika kuleta mchango kidogo ya wamembre wana memba wa Olised na ingine mchango ya wengine wa moyo mzuri wanaishi ya wakazi wa Goma. Alors ilikuwa kitu kizuri sana tumepitisha hapa kwa Olised Buhimba.
Huyu asema kazi yao ni kupiganisha magonjwa ya utapiamlo na kuomba watu wa moyo mwema kusaidia watoto mayatima walioachwa na wazazi wao kutokana na vita na kuomba serikali ya Kongo kumaliza vita.
Government yetu tunawasi sana mbele tufike kwa uchaguzi, wafae nguvu yoyote vraiment, tuone kama wanapasha tutosha mwa hii hali ya vita, kwani watoto vraiment tumeassister iko partie tu moya, tukikamata vile mzima na pembeni ya muji, mtaona nombre itakuwa vraiment kabambi sana na iko na conséquence directe ku société. Tutaona watoto wa maibobo na wale wanakuwa wa conséquence, ndio utaona kwa wale watoto watakuwa wa 40 voleurs. Ndio unaona kwa nini 40 voleurs aishi iko cercle vicieux inatokana na ile vita. Vraiment government yetu tunaiomba sana na tunaisi ikamate vraiment ile responsabilité yao ya main de façon watoto waishi vizuri. Tunaendelea kuita gouvernement na wengine wa partenaire wewe wiko na moyo mzuri wakuwe watuunge mkono, kwani kazi iko mingi sana ya kuencadrer wale watoto, kuwapeleka wakuwe na mafaa kwao binafsi na kwa société en général.
Utafahamu kwamba watoto hawa ni wale waliopoteza wazazi wao katika vita kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 tarafani Masisi na Rutshuru hata na Nyiragongo. Na Deshkaindo MTV. Na kwa taarifa zinazohusu afya ni kwamba raia wanaitwa kuepuka tabia ya kutumia madawa pasipo kufanya vipimo. Moses Kasonia, mwandishi wetu toka Goma, ana ripoti kamili.
Tabia hiyo imesababishwa na ukosefu wa pesa na hata kutokujua, wasema raia wa mji wa Goma tuliokutana nao.
Nisikia sa malaria tu ni possible nenda ku pharmacie niende chukua hata comprimé inisaidie. Ili nisaidia kana ingine ilikuwa mangma barsha senye mtu anakosa makuta Basi na unakimbilia pharmacie njo upate comprimé ipate kusaidia. Ukuna ukikimbilia dawa watakupatia makuta za mingi hautazipata. Ni watu mingi
Na selon we nini njuu naachaka banazoea vile?
banazoea vile juu manque d'argent, wanakuwa bakishakosa makuta njo vile banakimbilia pharmacie.
Na eske ushasikia ke kunaweza kuwa madhara?
Si hatujui, tunaona c'est normal, kitu chenye inakusaidia sinakuwa normal kuwe.
Ndiyo, mi nazoea gonjwa, mi naenda kufarmasi juu kufarmasi ni bei chini. Kwa hopitali utaenda kwa hopitali wanakuomba makuta shere, sasa za sitapata, mi nakimbilia kufarmasi. Sasa kufarmasi wanatunza, habapime, wanatupatia madawa hawatapima, kisha unaenda kunywa madawa zenye hauyu unagonjwa nini, hauyu unakufa nini. Basi tunazoea kufarmasi juu ni bei chini, dawa 500 francs, 1000 francs, basi unaenda kunywa me hauye magonjwa yenye unagonjwa.
Eske inabasaidiaka?
Inatusaidia sana moyo, ikishatuliza maumivu unaacha tena unaenda faa kazi zako.
Sasa nini njuu naachaka unaifana unajua kisi ni ya mbaya?
Jua kukosewa kosa makuta unakimbilia farmasi. Vraiment tunateseka, tunakosa katufae nini. Vraiment tunaomba wakubwa wa nchi walete salama.
Mtaalamu katika masuala ya afya Elia Bisimwa toka kituo cha afya Notre Dame d'Afrique Goma awaomba raia kuepuka utumizi wa madawa za kujitegemea ili kuepuka madhara yake.
Madhara ni mengi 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 sana wakati mgonjwa yeye mwenyewe anaenda kutafuta dawa kwa kutaka kwake bila kupita kwa mganga. Tunasema inaweza kufanya ya kwanza, inaweza kuficha masymptome ile masinyi ambayo mgonjwa anakuwa anaitosha wakati anagonjwa. Inaweza hata pia kufose, inaharibisha vile ma resultat ambao anaweza enda kufanya kwenye laboratoire. Hiyo kujitunza ya binafsi inaweza kuleta ajali ya mingi sana na inaenda kuagrave pia magonjwa. Donc olie ikutibu, unaenda ona sana mgonjwa anazuofika na anaweza kufariki hata sababu anaenda kuuza dawa yenye hajue kwanza kama anagonjwa nini. Maana anasema ndauza hii dawa itatunza magonjwa yote mwili. Tuache hiyo tabia ya kufanya hiyo automedication.
Lakini wanasema ni kwa sababu pesa zinakosekana na dawa inakuwa kama kwa bei ya juu.
Mbo, ni kweli ka hali ya maisha iko ngumu sana lakini si katika politiki ambayo inakuwa leo, rais amesema juu ya couverture sante universelle, ni kusema matunzo inapaswa kuwa kwa watu wote, kila mtu anapaswa kuwa na accessibilité ku matunzo. Donc haiko kusema tena mtu atakufia mnyumba juu alikosa kutunziwa. Hapana, ile ni kitu ambayo rais iko na piganisha. Hata na kama hauna pesa unaweza enda kuomba hata shauri. Wakati unapoomba shauri hawatakwambia leta pesa juu ya, hapana, hautakufia mnyumba, unaenda kwenye hospitali. Kuna kwa hiyo maassistance ambayo inakuwa inafanyizika hata kwa watu ambao hawana pesa, hawatashindwa kukufanyia ordonnance medicale hata una kitu. Me usikufie mnyumba ama usi kamate unaanza kujitibu wewe mwenyewe, sio vizuri.
Ni vema kufahamisha kuwa raia wengi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watumia dawa pasipo kufanya vipimo kwa mujibu wa tafiti zetu. Nikiripoti kutoka Goma, mimi ni Moses Kansonia kwa niaba ya MTV.
Ni hayo siku ya leo, endelea kusikiliza na kufata MTV kupitia mitandao yake mbalimbali.
MTV,
MTV,
endelea kutusikiliza kwenye mitandao yetu mbalimbali: Instagram, Facebook.
Twitter, YouTube.